Bima Pub, urahisi wa maisha.
Niseme mawaziri wanaojua wana jambo la kufanya. Bajeti ni leo, baada ya leo nitaanza kumwagiza mmoja baada ya mwingine kabla sijatoka kwenye mkoa huu, waje washughulike na mambo yanayowahusu, na sio kushughulika nayo kwa kusema maneno na kuondoka. Watueleze mpango wa kutatua changamoto hizo. Hiyo ndio kazi, ndio wajibu wetu. Hatuwezi kuja tukaondoka tukaacha mambo hayajakaa sawa, na tuna watu tuliowapa dhamana ya kufanyia kazi hayo mambo. Kila mmoja akae kwenye nafasi yake na atimize wajibu wake. Hakuna mtu wa kubeba wajibu wa mtu hapa. Kama uliridhia ukabeba wajibu ukaukubali, jua tutakuagiza na wajibu wako ni kutekeleza na si vinginevyo. Hutatekeleza, tutakutafutia njia ya kutuachia, tumtafute atutekeleze. Hiyo ndio kazi tuliyoiomba na ndio dhamana tuliyopewa. Kwa hiyo kwenye hilo wala msiwe na wasiwasi, tutapita. Ili la maji Dodoma, waziri wa maji ajiandae, tutazungumza naye atueleze anafanya nini. La migogoro ya ardhi, waziri ajiandae, atatueleza inakaaje na wanachukua hatua gani. Na hapo ni mawaziri wawili, sio wa ardhi. Tatizo limetengenezwa na TAMISEMI kupitia jiji, sababu ndio msimamizi wa jiji, na yeye atuambie mpango wa kutatua hiyo migogoro ukoje, sio kuleta hadithi wananchi wanateseka. Sio kazi iliyotuleta hapa. Tumekuja kuhangaika na mambo ya watu na sio kupiga porojo. Hatuko kupiga porojo. Ni lazima tusimamie, tuone mambo yanatokea. Ni lazima tuondoshe madhila na kero kwa wananchi na tuonyeshe dhamira ya kuondosha, sio tuseme alafu wananchi wenyewe wawe wa kwanza kuonyesha kwamba hawa jamaa wanapiga hadithi, hamna wanachotaka kukifanya. Tumekuja tunataka tuone hicho kikitendeka. Hatuwezi kuwaacha wananchi. Mwananchi mwenye mgogoro wa ardhi hawezi kuwa na muda wa kufanya shughuli nyingine ya uchumi, muda wote anafikiria ardhi yake. Asubuhi anaenda jiji, anarudi jioni. Asubuhi anaenda jiji, anarudi jioni. Waliotengeneza migogoro wapo, waliosababisha iwe kero wapo, wao wanaendelea kula starehe. Inabakia kuwa kazi ya DC asubuhi, mchana, jioni, yeye ndio kusikiliza, wakati sio chanzo cha migogoro hiyo. Hatuko tayari kuona tena. Tunataka kuona mambo yakienda, na mtu aliyosababisha mgogoro hakuna kumhamisha, awajibike pale aliposababisha mgogoro. Hatuwezi kuwa ni watu tunaotengeneza mgogoro hapa alafu yule aliyetengeneza mgogoro hapa anaondoka anaenda kutengeneza kwingine. Hapana, lazima tuwe na mfumo wa kufunga majalada ya migogoro kwenye eneo hilo hilo na sio vinginevyo.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub,